Amina. Naitwa mchungaji Justini Matiko, ni Mkuria aliyeokoka na kuachana na mila na desturi, na pia ni mchungaji mwenyeji ambaye nimewakaribisha watumishi wa Mungu mahali hapa kwenye kata yetu ya Susuni, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkutano huu ambao umefanyika baraka sana, hususani kanisa ambalo ninalichunga ni kanisa ambalo liko kwenye maeneo kwenye uwanja wa vita kabisa, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu aliyetolewa pale msalabani akafanyika baraka kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ukombozi. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na ni anga ambalo kwa kweli Mungu niseme kwamba Mungu ametukumbuka, maana maeneo haya kama tunavyoona ni maeneo kwa kweli ambayo yalikuwa ni ya hatari sana, Wakuria kuuana, yani Mkuria kukata kichwa cha mtu na kutembea nacho wiki nzima ilikuwa sio jambo la ajabu sana. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ametukumbuka kwa ajili ya umoja wa makanisa ya Kipentekosti umefanyika baraka, na niseme kwamba Mungu awabariki sana viongozi wetu ambao wamefanyika baraka wa CPCT, mwenyekiti pamoja na kamati yake kwa ujumla. Wewe niseme kwamba Mungu awabariki sana. Mkutano umefanyika wa baraka kama tunavyoona, watu wamemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu wamefunguliwa, waliokuwa na mapepo na majini na mizimu wamepata kufunguliwa. Kwa hiyo ni neema ya kipekee sana ambayo tunamshukuru Mungu sana imefanyika mahali hapa, na niseme kwamba karibu sana Bunchali, watu wote sasa hivi kuna amani, Wanchali na Warenchoka sasa hivi kuna amani, Wakira pamoja na Wachimbari wote kuna amani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hiyo.